Kwa jina naitwa Maliki S. Marupu wa Marupu. Nilikuwa mgombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka uchaguzi 2015, nikifahamika kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Kutokana na sakata linaloendelea, mimi ninayo mambo ya kushauri. Jambo la kwanza ambalo naweza kushauri ni kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wastaafu na walioko madarakani wanapaswa kuwa makini katika matumizi ya nyaraka za chama. Tumeona ile waraka wa Mzee Kinana na pamoja na Mzee Makamba. Waraka ule ulikuwa umebeba nembo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa taratibu za kiutendaji, hauwezi ukawa mtendaji mstaafu alafu ukatumia nembo ya taasisi wakati wewe sio mwajibikaji tena katika taasisi husika. Kama uliwahi kuwa katibu mkuu, uliwahi kuwa DC, ukastaafu, huwezi ukaandika barua ukatumia nembo ya bibi na bwana. Kwa hiyo nembo ya jembe na nyundo inatumika kwa watu ambao bado wako madarakani na waendelea kuitumikia taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona makosa kiufundi, moja ya kosa kiufundi ambalo nimeliona katika sakata linaloendelea ni kuhusiana na kuwepo kwa makosa kiufundi ya matumizi yasiyokuwa sahihi ya nembo ya Chama cha Mapinduzi ya jembe na nyundo. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona, yako mambo ambayo nimeyaona pia. Kuna baadhi ya watu ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa bado hawajawa na ithibati na dhamira yao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hizi clip zilizovuja zimetusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kujua nini watu wanakiwaza baada ya mchakato mzima wa urais na baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuingia madarakani. Tumeweza kupata picha kamili. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanayo nafasi nzuri na madhubuti ya kufanya maamuzi sahihi ya kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli rais anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi nzuri sana ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiwango cha juu. Wakati nagombea urais nilikuwa na mashaka na baadhi ya wagombea. Nilikuwa naamini kabisa kwamba hakuna mtu mwingine aliyekuwa na sifa ya kufanya vizuri zaidi yangu mimi. Lakini alivyopendekezwa Dr. Magufuli nikawa na doubt kidogo, je, Magufuli yule aliyekuwa waziri ndio atakuja kuwa rais? Je, performance yake katika nafasi ya uwaziri na urais itakuwaje? Maana rekodi zinaonesha watu wengi wanapoperform vizuri kwenye nafasi ya uwaziri, wanapopewa majukumu ya urais wanaperform vibaya, ama uwaziri mkuu wanaperform vibaya. Lakini kitu cha ajabu kabisa ambacho nimekiona, nimeona Dr. Magufuli performance yake ya urais imekuwa kubwa zaidi kuliko ile performance aliyokuwa nayo wakati akiwa waziri wa ujenzi. Alifanya vizuri sana, lakini kwenye urais ameperform vizuri sana. Hizi changamoto zilizojitokeza, nitoe wito kwa President wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba hizi changamoto zinazojitokeza zisije zikamvunja moyo. Nitampa mfano mmoja Dr. Magufuli. Mwalimu Nyerere wakati anapigania uhuru wa Tanganyika mwaka 1955 alikwenda kulihutubia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa Marekani. Alipokwenda Marekani baba wa taifa kulihutubia, alikutana na pingamizi, kikwazo kutoka kwa Mr. Reid, mjumbe kutoka katika nchi ya New Zealand, ambaye alimwekea pingamizi Mwalimu Nyerere asihutubie katika Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa. Taarifa zile ziliwafikia mamluki wa wakoloni katika nchi ya Tanganyika, wakaanza kushangilia kwamba Mwalimu kafukuzwa kwenye Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa. Mwalimu hakupata ruhusa ya kulihutubia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa, lakini Mwalimu alipata nafasi ya kulihutubia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa, akawasilisha hoja 23, hoja tatu zikatiliwa mashaka, hoja 20 zote zikapita. Aliporudi kutoka New York kulihutubia Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa, baadhi ya watu walikuwa wakimbeza, tena wengine wakiwa ndani ya chama cha TANU. Ulipoitishwa mkutano mkuu wa TANU ili Mwalimu aweze kutoa taarifa ya harakati nzima ya kuifanya Tanganyika kuwa nchi huru katika mkoa wa Tabora, Mwalimu alikuwa na hasira baada ya kuona baadhi ya watu ndani ya TANU na nje ya TANU wanambeza kwamba hatafanikisha zoezi la Tanganyika kuwa nchi huru. Mwalimu ilifikia hatua hakutaka kuhutubia mkutano mkuu wa TANU taifa, Akamwachia Mzee Lukwele, mwenyekiti wa TANU kutoka mkoa wa Tanga, ndio awaelezee wajumbe kile kilichotokea baada ya Mwalimu Nyerere kumsimulia Mzee Lukwele hali ilivyokuwa katika Baraza la Udhamini wa Umoja Mataifa. Lakini baadaye wazee walimwambia Mheshimiwa Rais hayati Mwalimu Nyerere kwamba ukomavu unakuja mara baada ya kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo akamtaka Mwalimu Nyerere asimame ahutubie kwa niaba ya Watanganyika katika mkutano mkuu. Mwalimu akatekeleza agizo hilo, akawahutubia wajumbe na wajumbe walishangilia. Hata wale waliokuwa wakimpinga walimshangilia baada ya kuona Mwalimu amekuwa jasiri wa kukabiliana na changamoto za istizai alizokuwa akizipata. Nami nimwambie Dr. Magufuli kwamba kuna changamoto hizi zinazokuja zisimkatishe tamaa, aendelee kulitumikia taifa, aendelee kuchapa kazi. Yuko katika kipindi kizuri na sio kipindi kigumu. Naamini anachokifanya Watanzania wanakielewa na wanakiona. Nimwambie jambo lingine ambalo ni changamoto. Rais wa Ujerumani ambao alivunja rekodi kubwa ya utawala, Edward Otto von Bismarck, ambaye aliingia madarakani mnamo mwaka 1871, yeye ameiongoza Jerumani kwa muda wa miaka 19, lakini ameongoza kwenye transitional period bila ya kufanya maendeleo kwa muda wa miaka 13. Ameongoza kwa miaka 6 tu katika kipindi cha Ujerumani to take off. Lakini Dr. Magufuli amekuwa ni rais wa pekee ambaye anaweza kuiongoza nchi kwa kipindi cha miaka 4, na ndani ya 4 anafanya reformations ya nchi, na ndani ya miaka 4 nchi na take off kwa ajili ya level of development. Kwa kweli ni mtu ambaye anatakiwa atiwe moyo, apewe nguvu, atiwe morali ya kuendelea kufanya kazi na kuendelea kulitumikia taifa. Hizi changamoto zingine za hawa watu ambao wasaka urais, wanaotaka urais, tena urais hawausaki kwa nia njema, kwa nia ya kuistizai Chama cha Mapinduzi, ni kuwapuuza kwa kiwango cha juu kabisa. Na niwaambie wana CCM, niwaambie viongozi wa chama, wamezungumza watu maneno mazuri sana. Dr. Bashiru kazungumza maneno mazuri sana, na viongozi wengine wote waliotoa matamko wametoa matamko mazuri sana ambayo yanaonesha uimara, ukomavu na kuwa pamoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaambie matamko haya sasa, nione kwamba tufikie mahali tuseme sasa basi, tuendelee kulitumikia taifa, tuendelee kuchapa kazi, kila mwana CCM aendelee kuchapa kazi, kiongozi wa chama na serikali wote kwa umoja wetu tukachape kazi. Hawa ni watu wa kuwapuuza. Na mimi namsifu sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika hotuba yake aliyoitoa wakati anawaapisha mawaziri Bashe pamoja na Simbachawene. Watu wengi walitarajia kuwa angejibu mapigo, lakini ametoa hotuba ambayo kwa kweli ilikuwa ni very sensitive hotuba ambayo haikujikita katika kujibu mapigo ya mtu yeyote. Ameonyesha ukomavu wa urais kwa kiwango cha juu, ameonyesha uvumilivu wa kiwango cha juu kwa kila hali na kwa kila namna, kwa mazingira yalivyo. Lazima tumuunge mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Na mimi niseme tu kabisa kwamba huyu ni rais wa kuigwa na ni rais wa mfano.